Kwa mwanaume ambaye anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, mbegu zake zinakosa muda wa kukomaa, hata uzalishaji wa mbegu unakuwa ni changamoto, kwa hiyo itakuwa inasababisha kuweza kutoa mbegu chache au mbegu zinazokuwa hazijakomaa bado. Vivyo hivyo kwa mtu ambaye anafanya masturbation. Unapofanya masturbation, ina maana uzalishaji wa mbegu kwako utakuwa ni changamoto, lakini vile vile utakuwa unatoa mbegu ambazo hazijakomaa kabisa. Kwa hiyo changamoto ya utungishaji mimba itaweza kujitokeza kutokana na situation hiyo. Mwanaume ambaye unafanya masturbation unatakiwa usitishe kwa lengo la kuimarisha ubora na afya ya mbegu zako za kiume. Lakini kwa wewe ambaye unashiriki tendo la ndoa kama chakula, basi unatakiwa uwe na utaratibu maalum au mfumo maalum wa tendo la ndoa ili kuhakikisha afya yako ya mbegu iko salama. Usisahau kushare na usisahau kufollow. Kwa wewe ambaye utakuwa na changamoto ya uzazi, wasiliana nami, nitakusaidia kwa matibabu sahihi yatakwenda kusaidia kuboresha na kuimarisha afya yako ya tendo la ndoa. Kumbuka, afya yako ni uwekezaji wako.